Jinsi ya kuepuka haya mauvimbe sasa ni kuepuka hizi viashiria. Kwa hiyo kama ni kwa maana ya kwamba kubadilisha lifestyle. Kama ni mtu mnene sana, unashauriwa kucontrol mwili wako, kupunguza mwili, aidha ni kwa mazoezi au kwa vyakula. Na kama ni mwanamke uko kwenye umri wa kupata ujauzito kwa wakati sahihi, unashauriwa pia upate ujauzito. Na mengi ndio hayo hapo ambayo unaweza kuyaepuka. Lakini uzuri wa hizi mauvimbe, madhara yake yapo, lakini sio ya moja kwa moja. Miongoni mwa sababu za hizi vimbe ni mabadiliko ya kihomoni. Kubwa sana, hizi vimbe hazina sababu yoyote kwamba ni kusema ni infection labda wadudu fulani au kusema kwamba ni maambukizo kutoka kwa kitu fulani kwenda kitu fulani. Hapana, yenyewe tu ni zile zile homoni za mwanamke. Wakati mwingine zinashindwa kujiregulate vizuri, zinasababisha hizo mayoma. Kwa hiyo mayoma is typical na purely hormonal. Na kama tulivyodokeza hapo awali, hizi mayoma ndio miongoni mwa vimbe ambazo ni maarufu sana kwa wanawake. Katika vimbe zote au magonjwa yote ya wanawake, hii mayoma ndio inaongoza kwa wingi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu nafanya baada ya miezi 6, lakini huko nikifanya nakuta niko salama. Ushauri wangu, nashauri wanawake wenzangu wanacheki afya zao mara kwa mara, kujua kwamba wana maambukizi ya maradhi yote kwenye mwili wao.
Ya, kuna siku moja nilienda kupima nikakuta na UTI. Kwa hiyo nilivyokuwa na UTI nikaamua nitumie dozi kama kawaida. Kwa hiyo nilivyotumia dozi sikupatikana tena na UTI mpaka sasa hivi. Yeah.
Nashauri serikali iongeze elimu, mwamko watu kwenda kupima afya zao ili wakijigundua na tatizo waweze kujitibu haraka.
Wanawake kuanzia miaka 30 mpaka 40 wapo hatarini katika kupata uvimbe aina hii, ambapo wameshauriwa kufika hospitali mara kwa mara kwa ajili ya kujua afya zao ili kuweza kuepukana na madhara ya vimbe hizi. Nikiripoti kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Mariam Shabani wa EATV.